Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Tabia ambazo ni muhimu kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa. Tabia ambazo zimekuwa zikifanywa mara nyingi na watu waliofanikiwa ni kama ifuatavyo. Moja, wana mipango. Watu wengi waliofanikiwa hawafanyi mambo yao kwa kukurupuka, hawafanyi mambo yao kwa kumuiga mtu, hawafanyi ili mradi wamefanya, bali hufanya kutokana na ile mipango yao ambayo tayari wanakuwa wameipanga. Yawezekana mipango hiyo ikawa imepangwa ndani ya mwaka, ndani ya miaka, ndani ya miezi, kulingana na ni aina gani ya kazi ambayo inatakiwa aifanye. Tabia ya pili, hawapendi kuahirisha, bali wamekuwa wakifanya kile ambacho tayari waisha kipanga. Watu wa aina hii sio watu wa kutafuta visababu ili mradi kile walichokipanga kisifanyike. Wanapokuwa wanapanga mipango, hupanga huku akiangalia ni changamoto gani zaweza kuwakumba katika safari zao. Kwa kuwa na mtazamo mpana wa kiasi hicho, inapofikia wakati wa kufanya jambo hilo, wanakuwa tayari wamepata majibu endapo ni jambo gani laweza ingilia katika mipango yao, iwe uchumi, iwe hali ya hewa, iwe swala la kisiasa, utamaduni na masuala mengine, wanakuwa tayari waishapata jibu. Hivyo hata kama mpango wao walipanga kipindi ambacho ni utawala mwingine, utakapokuja uongozi mwingine au utawala mwingine, lile jambo lake litaendelea kusonga mbele. Tabia ya tatu, hupenda kufanya kazi kwa bidii. Haitajalisha kipindi hicho kapata mafanikio makubwa, ataendelea kufanya kazi kwa bidii. Kapata mafanikio madogo, ataendelea kufanya kazi kwa bidii. Na hali ya biashara yake iko kawaida, ipo wastani, bado ataendelea kufanya kazi kwa bidii. Kumbe bidii ndo msingi mkubwa katika kazi zao. Tabia ya nne, wanafanya wanachokipenda. Ina maana kama anapenda picha, muda mwingi hata kuwa mbali na kazi hiyo, atapenda awe mpiga picha. Anapenda mziki, basi anaweza akadondokea katika uproducer na sehemu nyingine ambazo anawiwa kufanya, na endapo atafanya atapata ile furaha moyo. Tofauti na kwamba mtu anafanya kazi lakini bado pamoja na mafanikio anayokuwa anayapata anajilaani. Kuna wakati waweza kuona mtu ni kama anaifurahia kazi yake, kumbe anafanya ili mradi aweze kupata pesa ya kukimu maisha yake. Waweza kumkuta mtu benki, lakini akili yake yote ipo garage. Ama wamkuta mtu ni mwalimu, huku akili yake akianza kufanya kazi hospitalini. Kumbe ni jambo la msingi la kuifanya kazi ambayo unaipenda. Tabia ya tano, hupenda kuweka malengo katika mipango yake ambayo atakuwa nayo, kwamba ni lazima ndani ya miaka mitano ajenge ghorofa 5, ajenge ghorofa 10. Kumbe katika kuwaza hivyo, kila mwaka anakuwa amejiwekea malengo, labda ndani ya mwaka mmoja itatakiwa akamilishe ghorofa moja. Kwa kufanya hivyo, kuanza taratibu kwa kile ambacho amekipanga hadi kufikia ule muda ambao amekuwa amejiwekea malengo, anajikuta tayari kaishafanikisha. Tabia ya sita Ni watu ambao wanapenda kusoma sana. Swala la kusoma si swala tu pekee la kuchukua vitabu na kutazama ni namna gani uendeshe kazi yako. Kumbe wakati mwingine waweza kusoma hata kama unajiamini we ni msomi wa chuo kikuu, kuna vitu unakuwa hujui katika hiyo kazi ambayo unakuwa unaifanya. Kwa maana hiyo, kunakuwa na umuhimu mkubwa sana ya kujifunza kupitia watu wanaokuzunguka, watu ambao unafanya nao kazi, watu ambao na wao pia wanafanya kazi kama yako. Na muda mwingine mitandao ya kijamii imekuwa pia ni msaada kwa kuangalia ni namna gani watu wengine wamekuwa wakifanya kile ambacho pia na wewe ukikifanya. Na wakati mwingine kujifunza huko waweza kufunzwa hata na wale watu ambao unawahudumia. Hivyo kwa kifupi, elimu hupatikanika sehemu mbalimbali ambazo utaamua uzipate kulingana na uwezo wako na kulingana maarifa ambao unayo. Tabia ya saba, hupenda kuthubutu. Sio watu wa kuogopa pale ambapo wanaamua kufanya jambo fulani. Mwaka huu akipanga kwenda kulima, swala la hofu haliweki mbele ya akili yake. Kitakachojijenga nafsini mwake anaenda kulima. Tabia ya nane, hupenda kulinda afya zao. Mara nyingi mafanikio ambayo tumekuwa tukialilia bila kulinda afya ni kazi bure. Ndiyo maana watu waliofanikiwa hupenda kula vizuri, kufanya mazoezi na kuwa na mahusiano ambao ni sahihi. Sio leo upo na huyu, kesho upo na yule, na bado ukitegemea uwe na afya bora. Utaitoa wapi hiyo afya? Tabia ya tisa ni watu wanaojali sana muda wao. Utakuta mtu amekaa kijiweni anasema eti anapoteza poteza muda, lakini kwa watu waliofanikiwa hawana muda wa kupoteza. Hata yale masaa 24 kwa siku huwa hayawatoshi, kwa sababu ana mambo mengi sana ya kufanya. Tabia ya 10, wanapenda kujenga mahusiano na watu sahihi. Kuna usemi wa Kiswahili ambao husema kikulacho kinguoni mwako. Ni vigumu sana kujenga taasisi ambayo mwisho wa siku itaishia katika maslahi ya watu wenye tamaa. Kuna biashara inatakiwa utume pesa na uliyemtumia akutumie mzigo. So ina maana hao watu kama sio sahihi, kila pesa ambayo utakuwa unawekeza kuwatumia watakuwa wakikimbia nayo. Watu sahihi husimama imara sehemu yoyote, hata kama wewe muhusika haupo. Kila kitu kinaenda vile ambavyo we mwenyewe utapenda iwe. Tabia ya 11 ni watu ambao hupanga mipango mikubwa pasipo kuwaza kushindwa. Tumejionea katika jamii zetu, tulio wengi tunaogopa sana kupanga mipango mikubwa sana, na tukiogopa kwamba yawezekana tutashindwa. Hivyo tunajikuta tukiwa ni watu wa kupanga mipango midogo, mipango hiyo ambayo haiwezi kutupeleka sehemu yoyote zaidi, tukiishia kushindwa kila wakati. Tabia ya 12 wanasema kwamba mafanikio huanzia nafsini mwa mtu ama moyoni, na hakuanzii kwa kuwa tuna pesa nyingi. Ndani ya nafsi ya mtu kuna kitu gani kilichojijenga, mipango na mikakati ambayo anakuwa tayari ameipanga.
itampa jibu kafanikiwa au bado hajafanikiwa. Na ndio maana mtu ambaye nafsini mwake bado ana shida, hata kama atapewa pesa kiasi gani, bado pesa hizo zitakuwa si chochote katika mafanikio yake hayo. Tabia ya 13 ni watu ambao hupenda sana kutoa, haijalishi ana kiasi gani, na wamekuwa wakifanya hivyo wakiamini pale ambapo utakuwa ukitoa sana ni rahisi na wewe pia kupata zaidi. Tabia ya 14, hupenda kuwa wapole, hata kama atakuwa na mipango mikubwa, hana muda wa kumsimulia kila mtu katika mipango yake. Endapo atashindwa au kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, bado atakuwa ni mtu mpole, na upole wake huo humsaidia kufanya mambo yake endelee kusonga bila hata watu kung'amua ni namna gani anafanya na ana mipango gani wakati huo. Tabia ya 15, watu waliofanikiwa ni watu ambao hujawa na mawazo chanya. Mawazo hayo hujengeka hivyo katika maeneo yote ambao atahusika, iwe katika mahusiano yake na mke ama mume, mahusiano na watu wanaofanya nao kazi, biashara, pamoja na watu wengine. Katika kazi yoyote, muda wote unapokuwa unawazia watu vibaya, itakufanya hata ule uwajibikaji katika kazi uwe mgumu. Ulikuwa na safari ya Dar es Salaam, unaivunja safari kwa kuhofu utakapoondoka utaibiwa. Kumbe tabia hizo mwishowe hupunguza hata ufanisi katika kazi zako. Kiujumla, watu waliofanikiwa ni watu ambao ni wapambanaji, na katika upambanaji wao bado wanakuwa hawaamini kama wamefanikiwa. Ni watu ambao wanapenda kufanya kazi pasipo kuchoka, haijalishi atafanikiwa ama hatafanikiwa.